Halo, basi tunazidi kusonga mbele. Kumbuka ni nafasi ya 16 ndani ya nyumba ikizidi kusonga mbele zaidi, ikiwa inatoka sasa ndani ya kundi kubwa kabisa la wana The Next Level burudani. Hii sauti ni ile ile ambayo inazidi kukupa raha burudani, sauti ambayo inakuwezesha kuendelea kujisikia burudani kabisa na kuzidi kuipata movie kiundani zaidi. Huyu si mwingine bali ni DJ Shizzol, the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Nikiwa basi na unguruma ndani ya The Next Level burudani, tukiwa tunapitia kwa mzee mkubwa anamuita Hamis King au King Media, pamoja zaidi. Tunazidi kugonga nyundo sambamba zaidi kama nilivyokuwa nimekujuza toka pale awali. Ni sehemu nzuri kabisa 16. Sasa ni kuarika sambamba kabisa bibi bwana, mdogo wangu basi mkubwa wangu, ili tuweze kuendelea kuyajua mengi kabisa ambayo ameweza kujificha zidi ya mwamba ambaye wanamuita Simisao. Na ukumbuke tu kwamba Mjapani ndio hivyo ameshaweza fanikiwa kuteka baadhi ya vijiji, na bado basi anaendelea kuwekeza nguvu yake kuhakikisha kwamba Mchina asipate nafasi tena ya kutawala ardhi yake. Nini kinajiri? Ha, mzee, ni jambo jingine. Yes, tunaunganisha hapa hapa. Ni wakati ambao sasa Simisao anataka kumuonesha huyu mwamba kuwa yeye ni nani. Akameza hiyo glory. Sasa inashushwa kimazoezi zaidi. Inatembelea kwenye utumbo mpana. Inazunguka kwenye bandama firigisi maini. Utumbo mwembamba mix mbavu changa zinatoa sapoti. Binti mwenyewe kwisu hakika haamini kwisa. Baada ya hapo sasa inaanza kutolewa mzee. Inavyotoka humo kabunduki. Hiyo akaishika hiyo chungu. Hello, huo ni mkwala mzee. Hiyo pitia juu kwa juu ya chungu. Hakuna aliyekuwa anaamini. Binti alishindwa kujizuia, alitoa tabasamu lisiokuwa la kawaida.
小子，行啊，
Anasema wewe awe ni mtu mwingine.
大子，我跟你说，
Nilikuletea glory kubwa nikijua eti itakuniga.
啊，今天真行，我服。
Awe ni super. Wewe ni chombo nyingine. Unafaa kuwa mlinzi wangu eti.
谢谢冲。
Simisao anasema nashukuru kwa pointi zako, lakini anamwambia sasa huyu jamaa wangu mzee wa Wenge Bwana Mary Chango anasema nyie mtakuwa mmeshindwa.
你们几个也。
我同样也打碎了。我和你说说吧，你学的只是中国把戏的皮毛，
Baada ya hapo sasa Simisao ilibidi azungumze yake kwa sababu inaonekana mchezo umeushinda. Lakini aliwaambia kitu kimoja tu, leo sijaja kwa kufanya mabaya.
那是
Leo nimefika hapa kwa jambo moja tu, kuweza kuambieni kwamba mimi
中国话来说，这里边
kwa yale mliokwisha kuyatenda kipindi cha nyuma kwa ndugu zangu na wazazi wangu, sio kwamba nashindwa kuwafuata na kuweza kuwaambieni kwamba naweza nikapambana nyie kwa uwezo wangu nilionao.
不必讲那么多。不，
Ila nawapeni chaguo moja tu, sitisheni kufanya mauaji.
徒
Tena cha kufanya zaidi na cha kuwasaidieni, rudini mlikotoka.
和你，
Zaidi ya hapo nitaanza na wewe.
我们说好吞丹，就是吞。
Ni machafuko mengi ambayo mmeweza kuyasababisha. Leo watu wanaishi kama watoto yatima, watu wamekuwa wajane bila kutarajia.
行里
Watu wanaishi vilema bila kutaka.
再有
Watu wamekuwa hawana furaha na uhuru katika taifa lao. Sio kwamba wanashindwa kupigana, ni kwa sababu nyie wenye nguvu mmejileta.
你，那不叫入海。
Lakini
往大了说，
leo nasema kitu kimoja tu kwa upande wangu, ninaweza kusema katika majeshi ya watu 1000 mkiwa na silaha zenu.
确实技高一筹。
Sasa binti Kuisa anasema mbona wewe unazungumza ukweli?
先生，快走！
Tafadhali tafadhali Simisao, naomba unilinde.
把碗
Vipi baba, una raha kusema?
银碗，夫君，快还给他。
Anasema kumbe ni mtu mbaya. Jamaa kashindwa, ikabidi waingie wapambe mzee, wakamweka na pipe za kutosha.
交出来，真他娘的不要脸！
Obangwa anasema sitokuacha kwa salama mpuzi, lakini Simisao alivyo na kiburi.
我你说，
Anasema mpuzi mmoja uweze kunibabaisha, unitoi katika njia.
你说
Tafadhali mwangu usifanye kitu. Binti kasukuma maskini, alafu ni mjamzito, mimba kubwa. Mheshimiwa, mbona msukuma mkeo ni mjamzito? Babako si ndo anasanda kamsukuma mke wake. Jamaa akatumia muda muda na kusepa. Jamaa anamsindikiza kashasepa. Hello. Ha. Katandikwa risasi moja ameotewa hiyo. Haya. Jamaa amempushi mke wake maskini, amka sahau kwa ni mjamzito maskini kwisa. Inabidi sasa kumpeleka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu kama itawezekana, kumsalimisha kutokana na hali teta aliko nayo.
Obango anampenda mwanamke mzee kama mlokore na uzima milele daima.
嘿，神了！
Ujamaa amepitia kwenye hiyo bati. Oho. Sasa ni hapo hospitali. Obango, furaha imepotea. Hamna furaha. Mke wake yuko katika chumba cha maututi. Dokta anatoka. Kumbuka ni katika hospitali ya kijeshi ya Kijapani.
医生，怎么样了？
胎儿总算保住了，但夫人的身体还是很虚弱，需要好好静养。
好，好，谢谢，辛苦了。
没事。
石将军，
啊，大佐阁下，
石将军，你能告诉我这到底是怎么回事吗？
发现了一个抵抗分子，他叫龙扎
Anasema hali ya mke wangu ni mbaya sana.
令，
Ni yule mpuzi mmoja ambaye nilijaribu kwenda kuona naye lakini nilishindwa kumchesi na kuweza kufanikiwa kukamilisha jukumu langu. Alikuwa akizungumza sasa na mzee mkubwa huyu ambaye wanamuita Kamanda Shintao.
但是他非常危险。
石将军，你应该早些向宪兵队报告。
Sasa Kamanda Shintao anazungumza kitu kimoja tu.
保定的时候，
Umekuwa ni mtu mzembe kwa kiasi kikubwa sana toka tu mkeo alipoweza kurejea hapa.
我希望
Umekuwa ni mtu ambaye unashindwa kufanya vitu kwa akili.
要在山
Unawezaje kwenda kumshambulia adui? Unaenda na mkeo.
我们的总体，
Hivi kweli mkeo ni askari jeshi?
好吧，
Anasema ni makosa, naomba unisamehe. Sawa?
我想知道，
Kutokana na hali ya mkeo sio nzuri, sitoweza kuzungumza mengi sana.
结果将军没有告诉你们，
Lakini hakika kwamba mtu huyu nilikuwa katika njia moja nzuri sana ya kuweza kumdhibiti.
是说，并没有说什么具体的事项。
Tayari umeshafeli, ila tunatoa nafasi nyingine tena.
请恕在下
Anasema haina tatizo, na hakika sitoweza kuliangusha jeshi langu.
你们实在太神。
Nimefurahi sana kusikiliza na kupokea maneno yako hayo unayozungumza kutoka moyoni.
多理解。
Akasema amini kutoka moyoni, mimi bado ni mwanajeshi wa kuaminika na sitoweza kurudisha nyuma kauli yangu. Hayo ni mazungumzo ya mzee mkubwa anamuita Obang. Sasa mzee mkubwa yupo katika geto lake. Geto lake ndio hili. Kauma huo mti sasa anajaribu kuitoa ile risasi kwa matibabu ya kibishi. Tukirudishwa moja kwa moja katika ile eneo. Kumbuka ni hii ngome ya kwanza kabisa ambayo Wajapani kwa mara ya kwanza waliweza kuivamia. Sasa wako hapa, kuna sehemu ambayo wanajaribu kuitengeneza ili kusudi kutengeneza mazingira ya kuweza kumdhibiti adui. Yaani ngome ambayo inatengenezwa kwa ajili ya yani ni kama ulingo fulani ama uzio fulani hivi.
他到现在，
Hata kama adui basi akivamia wanajeshi wanaweza kujipanga pale na kudhibitiana na ile ghadhabu ya wavamizi.
钱，
Lakini maeneo ambayo jaribu kutengenezea pale ni hivi punde tu au siku kadhaa ziliweza kuondoka nyuma, waliweza kuwafanyaga mazishi wanajeshi watu wa Kichina wengi sana walizikwa kama nzige hapa, lakini leo wamesahau na waanza kuchimba chimba, harufu chafu inatoka.
电影这些
Jaramba zima inaongozwa na mzee mkubwa ambaye wanamuita Kamanda Domongo pamoja kabisa na kijana wake ambaye anaitwa Chamo.
对的，
动动脑子嘛。
树上有盾，请将军指示。
这么大的中国，最不缺少的就是人力。
天使计划是个秘密，万一泄露了怎么办？
各位听众，
Zilikuwa ni taarifa za kusikitisha kidogo kwa upande wa mheshimiwa Bwana Domongo baada ya kuweza kuletea habari hizi na kijana ambaye wanamuita Chingamo.
明白了。
Inaonekana kwamba kamanda ambaye wanamuita Bango ameferi kuweza kumteketeza adui ambaye tayari ameshafanikiwa kumkamata. Sasa baada ya mambo kuweza kuonekana, watu wengi sana au vijana wengi wa Kichina maskini Mungu alikusanywa na kuendelea kuteseka, hasa wale ambao kwa kihisi kuwa ni watu ambao sio wazuri.
惠子，你这是在干什么？
Sasa jamaa anamuita mkeo, yani Kwisa, mbona unaonekana una furaha kiasi kikubwa sana, nini shida? Anasema najisikia vizuri tu mimi kukuandalia chakula mume wangu. Sasa mama hatujui leo anataka azungumze kitu gani na mume wake Bano Bango. Jamaa anasema ni chakula kitamu sana.
好久都没有吃
Yaani hukuwahi hata siku moja kuniandalia chakula cha namna hii. Ninahisi leo kuna kitu kingine.
我做的，
Tafadhali naomba uniambie shida ni nini mpaka mama kuniandalia chakula kama hiki?
就像妈妈做的。
Na kusikiliza wewe mwenyewe, niambie.
惠子也要当妈妈了。
Binti anasema nashukuru sana kuweza kunisifia mume wangu.
也喜欢吃。
Lakini kumbuke ni jukumu la mimi kuweza kukuandalia chakula wewe.
长大以后，也要娶像你一样贤惠的妻子。
胜男，
Mume wangu,
你觉得这样的生活好吗？
na jambo moja tu au nina ombi moja.
渴望
Anasema ongea, usiwe na wasiwasi.
天伦之乐呀！
Jisikie huru kabisa unapokuwa na mimi. Mimi ni mmeo na wewe ni mke wangu.
那么，为什么我们要剥夺中国人的天伦之？
Mume wangu, kwa nini unaendelea kujishirikisha katika makundi ambayo sio mazuri katika maisha yetu? Jamaa kusikia hivyo akatua na stiki.
你在说什么？
Unaongea mambo gani tena?
夫君，我们从中国离开吧，我们回
Mume wangu, sio kuwa mimi labda ni mpinzani au ni adui katika maisha yangu mimi na wewe, bali nahitaji kuishi katika maisha ya uhuru yasiyokuwa ya pressure.
中国，这不是我回日本啊！
Maisha ya kumtafuta mtu au kutafutana na watu kila siku ya nini?
道理我已经给你讲过无数遍了，请你以后不要再
Nikwambie kitu, kwa hilo hautofaulu lolote kuweza kunigeuza. Mimi nimekula kiapo,
你真的不准备回头了吗？
lakini utakuwa una malengo mazuri na mkeo.
不可吗？
Anasema shika adabu yako mwanamke.
孩子都是，
Anasema haiwezekani, mimi lazima nikwambie ukweli. Funga mdomo. Ala, mzee mkubwa anapandisha ghadhabu. Binti anataka kupenyeza vitu fulani vya kuweza kumconvince mwamba abadilike, lakini jamaa anasema nisha kula kiapo kutumikia jeshi la Kijapani.
背叛！不要再逼我了，
Wao kwa ustahili uweze kunishawishi.
不要再说了。
Mwanaume gani? Funga mdomo wako.
如果
Sikiliza tena.
在帝国
Kama kuna mtu anakutumia kuja kunijaribu,
一个那么我会毫
mimi nimekunywa maji ya bendera ambayo imetundikwa kwa miaka mingi haijafuliwa, nikanywa yale maji yake ya Kijapani.
你真的是这样想的吗？
Ina maana huna thamani na maisha ya mkeo?
帝国大爷面前十几
Hiyo haijalishi. Mke wangu yupo katika position nyingine na kazi ipo katika position nyingine.
不起。
Kwa hiyo weka akilini. Maskini binti amini kabisa kila kinachozungumzwa na mume wake. Anaita mume wangu, kwa nini unakuwa mgumu kiasi hicho kuelewa? Binti kuisana jitahidi kumbadili mume wake, pamoja na kwamba binti kashabaini huyu ndiye mhusika katika vifo vya wazazi wake, lakini hajali, anataka kumbadilisha mume wake Bwana Bongo, lakini amesema hivi, yeye kara kiapo hawezi kubadilika hata siku moja. Kivyo vyote vile aje nani amshauri, yeye amekula kiapo kutumikia jeshi la Kijapani. Na ukiachilia hapo, kumbuka Bango ana nafasi kubwa sana katika jopo la Japani, hivyo sio rahisi sana, na ni kiongozi mkuu wa majeshi, na yeye ndiye mtu wa kwanza kuja kusababisha mauaji makubwa katika kijiji cha kwanza ambacho Wajapani walitumia na kuanza kuingia katika njia hizi. Hakika basi hakuna mwenye kuweza kujua kitakachozidi kuendelea, lakini ni kusitu kwamba hiyo ni sehemu bomba kabisa ya 16 ambayo sambamba kabisa na sauti ya DJ Shizo tunakwenda kuiacha hewani, ila tu ni kusi kwamba usikose sambamba zaidi kuweza kujili kufahamu ni yapi ambayo sasa yanakwenda kuhusika katika nafasi ya 17, nayo haiko mbali. Kumbuka ni kampuni nono kabisa, kampuni mama The Next Level Burudani, tukizidi kusongesha mbele zaidi gurudumu la burudani. Kumbuka kula roho inapenda, roho inahitaji. Ni kusitu kwamba usikose episode ya 17, kwani ndio kwanza tunaanza katika moto mnene wa episode hii hapa. Ni episode bomba kabisa 16 tunaiacha ndani ya My Father is Hero, baba wa mimi ni shujaa au baba yangu ni shujaa. Niseme bye bye.